Huyu ndo mchezaji ambaye tunakupa sisi wana Kibaha. Rais wa Yanga, hatuna ng'ombe, hatuna hela na Kibaha, ila tunakabidhi Juma Popo atuwakilishe sisi wana Kibaha popote pale ambapo unahitaji mashindano, unahitaji Yanga ishinde, Juma Popo yuko mikononi mwako. Unajua mimi napenda vitu vizuri. Nikasema engineers kuja hapa akaondoka mtupu. Kwa hiyo nikasema nimtafutie mtu ambaye yeye mwenyewe atafurahia. Nimeona zile makorokocho, nimeona amepiga pasi zile kauta tumeziona. Kwa hiyo niseme yuko mchezaji hapa. Yeye anasema kwa hiyo engineer ameshukuru na amesema kweli asante kwa Kibaha. Tumempa, hatuna ng'ombe, hatuna magari, hatuna uwezo. Tunampa mchezaji huyu. Sisi wana Kibaha.
Bwana, uko vizuri?
Safi.
Uko safi?
Safi.
Bwana, hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Bwana, umepelekwa kwa engineer pale, amekuambia neno gani ambalo umeondoka nalo?
Engineer kaniambia nijiandae kwa sababu kuna mashindano Yanga anacheza kesho tarehe ngapi? Tarehe 26. Kwa kaniambia nijiandae na sisi katika kesho kutwa nikafanya mazoezi na timu. Kwa siku ya mashindano nitakuwa mmoja wapo. Nitakuwa nitajumuika nao eh.
Umejisikiaje?
Kwangu nimejisikia kidogo furaha, kidogo nimejisikia furaha, kidogo naona kama malengo yangu yanaanza kutimia. Ingawa bado naona njia moja hapo hiyo.
Ilikuwa kama ni mechi ya bonanza tu leo, lakini watu wengi kule nje walikuwa wanasema Juma kakamia. Wengi sisi tulikuwa tunakuita jezi namba 7. Yule namba 7 mbona kakamia? Ulikuwa unaonesha nini leo?
Mimi kwangu nilikuwa kama ndo njia, sababu huwezi jua nani anakuangalia. Alafu katika hizi mechi huwezi kutokea mechi kwa wanacheza hizi huwezi jua nani anakuangalia. Tuko watu hapa kuja watu wengi hapa.